Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Today, the beautiful Sunday service,
Leo ni Jumapili, baada ya Jumapili hiyo nzuri, na namsifu Mungu kwa kukuruhusu na kukupa kibali
and I praise God for allowing you and giving you favor to enter in His holy place.
kuingia katika eneo lake takatifu,
For giving you a humble heart and a submissive heart
kwa kukupa moyo wa unyenyekevu na moyo wa kujitisha
to come and to settle to obey His word.
kuja kutulia na kulitii neno lake.
Remember, me and you, we are here to hear what God says.
Kumbuka mimi na wewe tuko hapa kusikia nini ambacho Mungu anasema,
And the message that God will give us
na ule ujumbe ambao Mungu atatupa
is not for the benefit of God.
sio kwa faida ya Mungu, ni kwa faida yetu wenyewe.
It's for our own benefit. Remember, always, the message of God is coming to change us.
Kumbuka wakati wote ujumbe wa Mungu unakuja kutubadilisha, inakuja kutuponya, unakuja kutufungua.
It's coming to heal us. It's coming to deliver us. The word of God is for change, not for changing God.
Neno la Mungu ni kwa ajili ya mabadiliko, sio kwa ajili ya kumbadilisha Mungu.
God, He cannot change.
Hawezi kubadilika.
He is unchangeable God. He remain God.
Yeye ni Mungu asiyebadilika, atabakia kwa Mungu.
He will remain God. But the word of God is coming to change us for the sake of our best future.
Lakini neno la Mungu linakuja kutubadilisha kwa faida hatima zetu nzuri.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But the word of God will be for the sake of our best future
Lakini neno la Mungu kwa faida kwa hatima zetu zilizo bora
if we obey His word.
kama tunalitii neno lake.
We are in the journey,
Tuko safarini, tunasonga mbele.
moving forward. Others, they are running.
Wengine wanakimbia, wengine wanatembea, lakini nini kinachojalisha?
Others, they are walking. But what matters? We are moving forward.
Tunasonga mbele.
Whether you run or you walk.
Uwe unakimbia ama unatembea, lakini kinachojalisha tunaelekea wapi?
But what matters? We are moving where? Forward.
Tunasonga mbele.
The bad thing,
Kilicho kibaya zaidi
it is you to go back.
ni wewe kurudi nyuma.
That's a bad thing.
Hicho ndio kitu kibaya.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The bad thing, it is you to give up.
Kitu kilicho kibaya ni wewe kukata tamaa,
Because to give up is not the character of the people of God.
kwa sababu kukata tamaa sio tabia ya watoto wa Mungu.
We are born to overcome and to win.
Tulizaliwa kushinda na kushinda.
The one who died for us,
Aliyetufia,
the one who accepts us,
yule aliyetukubali sisi,
he don't know about failure.
yeye hafahamu kwa habari ya kushindwa.
He knows one thing,
Anafahamu kitu kimoja, kushinda.
to win. I've never seen him losing battle.
Sijawahi kumwona yeye akishindwa vita.
So if you trust in him,
Kwa ukimwamini yeye,
don't give up.
usikate tamaa.
Don't give up.
Usikate tamaa.
It is true.
Ni kweli
To walk with God, it is tough.
kutembea na Mungu ni ngumu.
It will take you to have a very strong heart
Inakuchukua wewe kuwa na moyo imara sana kusema hapana, ninasonga mbele na Yesu.
to say, no, I'm moving forward with Jesus. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your life is beautiful in Christ.
Maisha yako ni mazuri ndani ya Kristo.
Very beautiful.
Mazuri sana.
Very beautiful, more than you see.
Mazuri sana zaidi ya vile unavyoona.
Even if you don't see now,
Hata kama huoni sasa,
but still your life is beautiful.
lakini bado maisha yako ni mazuri.
Take this word.
Chukua neno hili.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't lose hope.
Usipoteze tumaini.
Don't rush.
Usikimbilie.
If you know you are moving forward, don't rush.
Ukifahamu kama unasonga mbele, usikimbilie.
Remember, to reach the place we need to be,
Kumbuka, fika eneo ambalo tunatakiwa kuwepo,
it is not by our own energy, our own effort.
sio kwa nguvu yetu wenyewe au jitihada zetu wenyewe, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's by the power of the Holy Spirit. So if you think
Kwa ukifikiri unakimbia,
you are running, you are running to overcome who?
unakimbia ili kumshinda nani?
Because everyone has his own package.
Kwa sababu kila mmoja ana furushi lake.
Praise God.
Mungu asifiwe.
If you are rushing, you are rushing to overcome who?
Kama unakimbilia, unakimbilia kumshinda nani?
Who?
Nani?
Even your neighbor, he has his own package.
Hata jirani yako ana furushi lake.
Relax.
Tulia.
Enjoy Jesus.
Mfurahie Yesu.
Give him praise better you can.
Mpe sifa kwa kadri uwezavyo.
Your time is coming.
Ukisema muda wangu unakuja.
Why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
Don't be shaken because of the life of your neighbor.
Usitikisike kwa sababu ya maisha ya jirani yako.
Don't be hurried because your neighbor has a car and other things.
Usikimbilie kwa sababu ya jirani yako ana gari na vitu vingine.
Relax.
Tulia.
As long as you believe in Christ Jesus,
Kwa kuwa unaamini katika Kristo Yesu, hauhitaji kukimbia, utafika kule.
you don't need to run. You will reach there. Because always you cannot run to time,
Kwa sababu wakati muda hauwezi kukimbilia muda, lakini muda unakuja kwako.
but time is coming to you. So when your time is coming, you cannot go to your time because you don't know where your time.
Kwa muda wako unakuja. Hauwezi kwenda kwenye muda wako kwa sababu ufahamu muda wako kwako, lakini muda unakufahamu wewe.
But your time knows you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Meaning,
Manake
life is all about God teaming.
maisha ni yote katika muda wa Mungu.
That's why I say your time is coming.
Ndio maana nimesema muda wako unakuja.
So if you are running, where are you going?
Kwa kama unakimbia, unaelekea wapi?
Where are you going?
Wapi unakoelekea?
Where are you going?
Unaelekea wapi?
Okay. You are going, you want to be rich.
Sawa, unaelekea kuwa tajiri.
After being rich, where you will be?
Baada ya kuwa tajiri utakuwa wapi?
Where you will be?
Utakuwa wapi?
After having all the thing you need,
Baada ya kuwa na vitu vyote unavyohitaji, wapi unakokuwa?
where you will be? Because rushing
Kwa sababu kukimbilia
cannot make you to see heaven.
hakuwezi kukufanya wewe uione mbingu.
Heaven is for those who wait upon the Lord.
Mbingu zipo kwa ajili ya wale wanaomsubiria Bwana.
Heaven is for those who wait upon the Lord.
Mbingu ni kwa wale wanaomngojea Bwana, na baraka ni kwa wale wanaomngojea Bwana, na ushindi ni kwa wale wanaosubiri muda wa Mungu.
And the blessing is for those who wait upon the Lord. And the victory is for those who wait God teaming. Praise God, hallelujah. So there is no way you can rush to go the place you don't know.
Mungu asifiwe. Kwa hakuna namna unaweza kukimbilia kwenye eneo ambalo ulifahamu.
If you are a Christian, make sure
Kama wewe ni Mkristo, hakikisha
your steps
hatua zako
is clear.
ziko sawa.
You are rushing, where are you going?
Wapi na kukimbilia?
Okay, you want to have money.
Ndio, unataka kuwa na fedha, unataka kuwa na magari makubwa.
You want to have the biggest cars. For the benefit of who?
Kwa faida ya nani?
Because everyone at his own time will have his own life.
Kwa sababu kila mmoja katika muda wake atakuwa na maisha yake.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Everyone at his own what? Time. He has his own what? Package.
Kila mmoja katika muda wake atakuwa na furushi lake.
No matter how you rush, next year you'll be a rich woman, many cars, you find after 2 years you have nothing.
Haijalishi kwa kiasi gani utakimbilia, mwaka ujao ukawa mwanamke tajiri, magari mengi, utajikuta baada ya miaka miwili huna chochote.
The person you are seeing is it was empty.
Yule mtu ulikuwa unamuona hana kitu, sasa muda wake umefika.
Now it's time come. You start seeing yourself, you are empty, but him or her or your neighbor having a lot.
Utaanza kujiona wewe huna kitu, lakini mwenzako, jirani yako ana vitu vingi.
I believe in waiting upon the Lord.
Ninaamini katika kumngojea Bwana.
I believe it 100%.
Ninaamini 100%.
I have seen
Nimeona
the result of waiting upon the Lord.
matokeo ya kumngojea Bwana.
The same thing if you're a Christian.
Kitu hicho hicho kama ni Mkristo, usipambanie maisha.
Don't fight with life. Life is package.
Maisha ni furushi.
The one who allow you to be born
Aliyeruhusu uzaliwe ndiye atakayeruhusu uwe navyo.
is the one who allow you to have. The one who allow you to be born.
Aliyeruhusu uzaliwe,
If you knew it was which second you enter in the womb of your mother,
hata ufahamu ilikuwa ni sekunde gani ambao wewe uliingia kwenye tumbo la mamako, ufahamu.
you don't know. But God knows everything about you.
Lakini Mungu anafahamu kila kitu kwa habari yako.
Knows everything about you.
Mungu anafahamu kila kitu kwa ajili yako.
Relax.
Tulia.
Like the way you wait until 9 months, you came out, things will follow you.
Kama vile uliposubiri mpaka miezi 9 ukatoka, vitu vitakufuata.
Why do not jump when you're in the mother's womb, when you were in the 6th month? Say, Mama, mother, I want to come out.
Kwa nini?
I want to come out.
Kwa nini ukutaka kuruka ulipokuwa kwenye tumbo la mamako ulipokuwa miezi 6 ukasema mama nataka kutoka, nataka kutoka?
Why?
Kwa nini?
You were quiet.
Ulinyamaza kimya.
Inside, quiet.
Ulikuwa unyamaza kimya kule ndani.
Waiting time.
Ukisubiri muda.
Waiting time.
Ukisubiri muda.
When time comes,
Pale muda ulipofika,
your mother, he find now is the time you to come out.
mamako aliona kwamba sasa ni muda wa wewe kutoka.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo.
Where do you want to go?
Wapi unataka kwenda?
Where do you want to go?
Wapi unataka kwenda?
Nothing you can get.
Hakuna unachoweza kupata kwa nguvu yako mwenyewe.
with your own energy. Nothing you can get.
Hakuna unachoweza kupata.
That's why Christian life is all about relaxing
Ndio maana maisha ya Ukristo ni yote katika kutulia na kumwamini yeye anayekufahamu wewe vizuri zaidi.
and trusting in Him, the one who knows you better. There is no way you can say, let me rush and I become like a Prophet Sanga.
Hakuna namna ukasema acha nikimbie niwe kama vile alivyo Nabii Sanga.
You can't be like me.
Hauwezi kuwa kama mimi, kwa sababu hata mimi
Because even me, it is not by my effort me to be here like the way I am.
sio kwa jitihada zangu mimi kuwa hivi nilivyo.
No, it's God.
Hapana, ni Mungu mwenyewe.
How can you fight to become like someone who even himself is not, he don't know how he become?
Unawezaje kupambana ili ufanane na mtu ambaye hata yeye mwenyewe afahamu alifikafikaje pale?
How? Even me, I don't know how I become like this.
Hata mimi sifahamu ni namna gani nimefanyika kama hivi nilivyo.
I don't know.
Sifahamu.
So how can you say, okay, because I'm born again, I believe Jesus, let me, Apostle Paul, I go there because I know the same God of my father.
Kwa unawezaje kusema sawa, kwa sababu nimezaliwa mara pili, ninamwamini Yesu, acha mimi mtume Paulo naenda kule kwa sababu nafahamu Mungu yule wa babangu.
You can't be.
Hauwezi ku.
Every time when you go out of time,
Kila wakati unapoenda nje ya muda, muda unakuacha,
time left you. You remain alone.
unabakia peke yako.
The corruption you are seeing in the world
Uharibifu unaoona duniani ni kwa sababu watu wanakimbilia.
is because people, they are rushing. Remember, if you want to be, you will be.
Kumbuka, ukitaka kuwa utakuwa tu, hakuna wa kubadilisha.
Nobody can turn it. Devil, he cannot win that battle.
Shetani hawezi kushinda hiyo sehemu.
I repeat again.
Narudia tena,
Devil, he cannot win that battle.
shetani hawezi kushinda hiyo vita.
If God, he wants you to be, you will be.
Kama Mungu anataka uwe, utakuwa tu.
Devil, he cannot win that battle.
Shetani hawezi kushinda hiyo vita.
Among the battle devil is failing, it is to make you to turn you to be like they God want to be.
Katikati ya vita ambavyo shetani hakushinda, ni wewe kukugeuza kwamba wewe usiwe kama hawezi.
He cannot. Among the battle devil has failed is to stop you to be like they God want you to be.
Katikati ya vita ambavyo shetani ameshindwa, ni ile ya kutaka kuzuia wewe usiwe kama vile Mungu anavyotaka.
He cannot.
Hawezi.
Praise God, hallelujah. Because God, the one who knows you better, the one who put in your mother's womb, he knows you better more than anyone.
Kwa sababu Mungu anakufahamu zaidi, aliyekuweka ndani ya tumbo la mama anakufahamu wewe zaidi kuliko mtu mwingine.
He knows where you are going.
Anafahamu unakoelekea, anafahamu itakuwaje.
He knows you will be. That battle devil, he will never overcome.
Hivyo vita shetani hawezi kukushinda.
Among the battle devil, he cannot overcome.
Katikati ya vita ambayo shetani hawezi kukushinda
Is to stop you to be like God the way he wants you to be.
ni kutaka kukuzuia wewe usiwe kama vile Mungu anataka uwe.
If God is saying you overcome,
Kama Mungu amesema utashinda, utashinda.
you will overcome. No matter what happened, no matter juju, no matter juju, no matter witchcraft, even if the devil will come from the ocean to fight you, there is no way he can win you.
Haijalishi kinachotokea, haijalishi uchawi, haijalishi uchawi, haijalishi uchawi, hata kama shetani anakuja kutoka baharini kupambana na wewe, hawezi kukushinda.
Because it is God is saying, this man, I want him to overcome this battle.
Kwa sababu Mungu amesema huyu nataka ishinde hii vita.
That's why life is all about waiting and put your trust in God.
Ndio maana maisha ni yote katika kusubiri. Weka kuamini Mungu.
It's the one, if he wants you to be, there is no way devil can stop it.
Hakuna namna shetani anaweza kuzuia.
There is no way devil can stop you.
Hakuna namna. Hakuna namna shetani akakuzuia.
There is no way.
Hakuna namna.
If God is saying I want you to be, you will be.
Kama Mungu anataka uwe, muda wako unakuja.
Your time is coming. Don't rush because of the life of your neighbor.
Usikimbilie kwa sababu ya jirani yako.
Don't allow the life of your neighbor to make you to rush.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie.
Don't allow the life of the man, Prophet Sanga,
Usiruhusu maisha ya mtu anaitwa Nabii Sanga kukufanya ukimbilie.
to make you to rush. Be careful.
Uwe makini,
Because even me, I don't know how I become.
kwa sababu hata mimi sifahamu nimefanyikaje hivi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because God, he wanted me to be.
Kwa sababu Mungu alitaka mimi niwe hivi.
He wanted me to be like the way I am now.
Alitaka mimi niwe kama hivi nilivyo sasa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, I want this young boy.
Akasema nataka ukijana, ninataka ukijana kuhubiri injili Dar es Salaam.
I want this young boy to preach the gospel in Dar es Salaam. I want this young boy to demonstrate giving.
Nataka ukijana kumdhihirisha Nataka ukijana kujenga jiji kule Kibaha.
I want you, this young boy, to build the city at Kibaha. I want this young boy.
Nataka ukijana.
Therefore, he fight it.
Shetani alipambana kwa kadri alivyoweza, kwa kadri alivyoweza.
Better he can. Better he can. He fell.
Alishindwa.
Why?
Kwa nini?
Because it is God.
Kwa sababu ni Mungu.
It is God.
Ni Mungu.
No matter how many times devil will raise the battle
Haijalishi ni kwa kiasi gani, mara ngapi shetani aliinua vita kinyume na maisha yako.
against your life, if God he put victory in your heart, if we put favor in your heart, wherever you go is favor.
Kama Mungu ameweka ushindi ndani ya moyo wako, kama ameweka ushindi ndani ya moyo wako, kwa Unapokwenda kibali, kokote unakokwenda kibali,
Wherever you go is favor. Praise God. You will be unforgettable.
utakuwa asiyesahaulika.
In the heart of people, you will be unforgettable.
Kwenye mioyo ya watu utakuwa asiyesahaulika, na hata shetani atakiri kwamba nilitaka kuharibu huyu mtu, lakini nimeshindwa, kwa sababu kila wakati ndani yake nauona ushindi, nauona ushindi, nauona ushindi.
And even devil will confess, I wanted to destroy this person, but I failed. Because every time inside of him, I'm seeing victory. I'm seeing victory. I'm seeing victory. My dear, listen to me. Your life and your victory is not by your own effort.
Rafiki yangu, maisha ushindi sio kwa nguvu yako.
Money will never make you to have a victory. Money will never make you to be like you want to be.
Fedha kufanya uwe na ushindi, fedha ziwezi kama uwe kama vile.
Listen to me. It is nobody.
Hakuna mtu.
King David was very clever.
Mfalme Daudi alikuwa na akili sana, akasema kitu kimoja kwenye kitabu cha Zaburi.
He said one thing in the book of Psalms. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana
And he's on your side always.
na wakati wote yuko upande wako
And he cannot leave you.
na hawezi kukuacha
Because he is your God.
kwa sababu yeye ni Mungu wako.
Forever he remain your God.
Milele yote atabakia kuwa Mungu wako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
I repeat again, he is your God.
Narudia tena, yeye ni Mungu wako, milele yote atabakia kuwa Mungu wako.
Forever he remain your God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
The book of Psalms 118,
Kwenye kitabu cha Zaburi 118
verse 5.
mstari wa 5,
Nasoma katika jina la Yesu, kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi.
No, listen to me.
nisikilize.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Do you see what David is saying?
Unaona kile ambacho Daudi alisema?
Anasema katika shida zangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akanifanyeje? Panapo nini? Kwa ina maana kwamba hakuna nafasi ambayo wewe unaweza kuwepo by your own effort. Praise God, hallelujah. It is God who can put you in the best position.
Ni Mungu anaweza kuweka kwenye nafasi iliyo bora.
So why are you running?
Kwa nini unakimbia?
Why you allow the life of your neighbor to make you to rush?
Kwa nini unaruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie?
Why?
Kwa nini?
Where are you going?
Wapi unakuelekea?
Where are you going?
Wapi unakuelekea?
See what David is saying. It is not by my effort.
Sio kwa nguvu yangu.
I was a shepherd.
Nilikuwa mchungaji, lakini kuna mtu mkuu niko ambaye niko amenifanya kuwa mfalme.
But somebody great I am that I am, he make me a king. It's your God.
Ni Mungu wako.
David, he was not a shepherd
Daudi hakuwa mchungaji mbinguni, alikuwa mchungaji hapa duniani.
in heaven. He was a shepherd on earth. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The same David, the same God who created David,
Mungu huyo huyo aliyemuumba Daudi ndio Mungu aliyekuumba wewe.
is the same God who created you. Where are you going?
Wapi unakuelekea?
Kama upo kijijini, bakia kijijini. Time will come.
Muda utakuja, anayekufahamu wewe atakukumbuka, atakukumbuka, atakukumbuka,
The one who knows you, he will remember you. He will remember you. He will remember you. He will put you in the place that you deserve. Oh, I don't know if you understand.
atakuweka katika nafasi unayostahili.
He has a bit in his hand.
Ana uwezo katika mkono wake, ana nguvu ya uwezo kwenye mkono wake, anaweza kufanya chochote atakachofanya.
He has a mad power in his hand. He can do anything he wants to do. If we say yes, nobody can say no.
Akisema ndio, hakuna kusema hapana.
What you need, my dear, you don't need to rush.
Hauhitaji kukimbilia.
Don't allow the life of your neighbor to make you to rush.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kufanya ukimbilie.
Don't be overwhelmed with the life of your neighbor.
Usihamasishwe na maisha ya jirani yako.
Let him enjoy his time.
Acha yeye afurahie muda wake,
Let him enjoy his blessing.
acha yeye afurahie baraka zake.
The same God who bless him is the same God who will visit you.
Mungu huyo huyo aliyembariki yeye ndiye Mungu atakayekutembelea, ndiye Mungu atakayekutembelea.
He is the same God who will visit you. So what you need, my dear, to remain focused and to put your trust in Christ
Kwa nini unachotaka rafiki yangu? Kubakia kwenye mlengo na kuweka imani yako katika Kristo
and know how is much to save.
na kujua ni kwa kiasi gani ana uwezo wa kuokoa.
David was busy. He not even dreamed to become a king.
Sana. Hakuwa hata na ndoto za kuwa mfalme, kama vile wewe unaota ndoto nyingi.
Like the way you are dreaming out of dream. Today you are dreaming, you are a business woman.
Leo unaota, leo unaota ndoto kuwa kama mwanamke mfanyabiashara.
You are under Prophet Sanga now.
Uko chini ya Nabii Sanga sasa.
Tomorrow, you are under Prophet Frankie.
Kesho unaenda kwa Nabii Franki.
You, after meeting with him,
Baada ya kukutana naye
you dream again, you are a big farmer.
unaota ndoto tena kwamba ni mkulima mkubwa.
Tomorrow, you are under Pastor Kevin.
Kesho uko chini ya mchungaji Kevin.
You are dreaming another dream.
Unaota ndoto nyingine tena.
You find yourself, you are selling cars.
Unajikuta mwenyewe unauza magari.
All million dreams, one person.
Ndoto zote milioni zinatokea kwa mtu mmoja tu.
Oh, it's a confusion.
Ni machafuko.
What makes you to be in confusion?
Nini kinakufanya kwenye machafuko?
You are rushing spiritually.
Unakimbilia sehemu fulani kiroho.
You are rushing.
Unakimbilia.
7 dream, one person.
Ndoto saba mtu mmoja.
7 dream.
Ndoto saba.
Today you are dreaming you are a man of God.
Leo unaota ndoto ni mtumishi wa Mungu.
You are casting demons.
Unafukuza mapepo. Kesho
Tomorrow, you dream you are a big businessman.
unaota ni mfanyabiashara mkubwa.
Another day you dream you are prime minister.
Siku nyingine unaota ndoto ni waziri mkuu.
One person.
Mtu mmoja.
Waziri mkuu, mtumishi wa Mungu. The same person.
Mtu huyo huyo.
Mfanyabiashara. Confusion.
Machafuko.
What exactly?
Nini kilicho halisi?
Your dream.
Ndoto yako ya kweli ni ipi?
All the thing coming to you.
Yote haya yanatokea kwako.
All this confusion.
Haya machafuko yote.
Because you rush.
Kwa sababu unakimbilia.
You allow the life of others to make you to rush.
Unaruhusu maisha ya watu wengine ya kufanya ukimbilie.
My dear, relax.
Rafiki yangu tulia.
Victory will follow you.
Ushindi utakufuata.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Joseph, he dreamed one dream.
Yusufu, aliota ndoto moja tu.
Just one dream.
Ndoto moja.
Not like the Christian of this day.
Sio kama Wakristo wa siku hizi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Not like a Christian of this day.
Sio kama Wakristo wa siku hizi.
The same person, you are dreaming, you have a biggest God, the stone of God.
Mtu huyo huyo, unaota ndoto, una jiwe kubwa la dhahabu.
Sir, mine, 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 mine.
Madini, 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 madini.
Mine, mine, mine. I must go now to mine.
Sasa lazima niende kwenye madini.
Other day, you are dreaming another thing.
Siku nyingine unaota kitu kingine.
Other day, you are dreaming our president Magufuli is coming out from the White House.
Siku nyingine
You are going there.
Siku nyingine unaota ndoto Rais Magufuli anatoka kwenye kiti chake cha urais na wewe una kitu.
Which is which?
Kipi ni kipi?
Which is which? Don't rush.
Usikimbilie.
Victory is yours if you know it was the purpose of God you to be born.
Ushindi ni wa kwako. Ukifahamu kwamba ilikuwa kusudi la Mungu wewe kuzaliwa.
It's only if you know it was the purpose of God you to be born.
Ni pale tu unapofahamu kwamba ilikuwa kusudi la Mungu wewe kuzaliwa.
And devil did not stop it.
Na shetani hakuweza kuzuia.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
That the place God is taking you.
Kuna eneo ambalo Mungu anakupeleka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana.
As a Christian,
kama Wakristo,
we should not rush.
Tusikimbilie.
Even if we get everything that we need,
hata kama utapata kila kitu unachohitaji,
where you will be?
Wapi utakuwepo?
Because always when you get things out of God's time,
kwa sababu wakati wote ukipata vitu nje ya muda wa Mungu, Utaikosa mbingu.
you will miss heaven. You will miss heaven.
Utaikosa mbingu.
Don't allow the life of your neighbor to overwhelm you.
Usiruhusu maisha ya jirani yako ya kuhamasishe.
On earth, There is no way you can become like the way you want to be until God allows it.
hapa duniani. hakuna namna utafanyika kama vile unavyotaka uwe mpaka Mungu ameruhusu.
So see now, it's better to be patient
Kwa ona sasa, ni afadhali kwa mvumilivu,
because nobody can take your time.
kwa sababu hakuna kuweza kuchukua muda wako.
Nobody can divert your time.
Hakuna wa kugeuza muda wako.
Nobody can kill your time.
Hakuna wa kuua muda wako.
Nobody can remove your time.
Hakuna muda wa kuondoa.
When time of victory come, nobody can remove it.
Muda wa ushindi unapokuja, hakuna wa kuondoa.
Nobody can divert it.
Hakuna wa kugeuza.
Because God, if he said it is you, It is you.
Kwa sababu kama Mungu amesema ni wewe, ni wewe.
What you need?
Nini unachohitaji?
Don't use too much brain,
Usitumie akili nyingi, Jitihada nyingi.
too much effort. Put your trust.
Weka tumaini lako kwamba mimi ni mshindi.
I am overcomer. David said,
Daudi akasema,
I cry unto him.
nilimlilia Bwana,
He put me in what? In my position.
akaniweka katika nafasi yangu.
So meaning, the position that you want to be,
Kwa manake nafasi unaotakiwa kuwepo Hauifahamu, lakini Mungu anaifahamu sehemu ambayo unataka kuwa na hakuna wa kuchukua.
you don't know. But God knows the place that you want to be. And nobody can take it. Even if you refine a million times, you cannot be.
Hata kama atakutafuta mara milioni, hauwezi kupata, hauwezi kuwa katika eneo ambalo Mungu anataka uwepo.
You cannot be in the place that God wants you to be. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why if you're a Christian, we really need the voice of God.
Ndio maana kama ni Mkristo tunahitaji zaidi sauti ya Mungu.
We really need the voice of God.
Tunahitaji sauti ya Mungu,
Because if you have a Bible in your hand,
kwa sababu ukiwa na Biblia kwenye mkono wako,
those who overcome the battle,
wote walioshinda vita
they not overcome out of the voice.
hawakuishinda vita nje ya sauti.
The voice that was leading them
Ile sauti ambayo ilikuwa inawaongoza ilikuwa ni sauti halisi,
was a genuine voice. Genuine what? Voice.
sauti halisi.
My dear, change your mind.
Rafiki yangu, geuza ufahamu wako.
You are a chosen one.
Wewe ni aliyechaguliwa.
God knows you.
Mungu anakufahamu.
Life is steps.
Maisha ni hatua, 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 hatua.
Steps. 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 Not your steps.
Sio hatua zako, hatua za Mungu zinajalisha zaidi.
God's steps matters. God what? Steps matters.
Hatua za Mungu ndizo zinajalisha zaidi.
What you need is to hold the name Jesus.
Nini unachohitaji ni kulishikilia jina la Yesu kwa kadri uwezavyo, kwa kuwa unaishi.
Better you can. As long you are alive. What you need is to trust in him.
Nini unachohitaji ni kumwamini yeye kwa kadri uwezavyo na kuwa na uhakika na hiyo sauti.
Better you can. And to have assurance with the voice. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Very important.
Muhimu sana, muhimu sana.
Very important. Take it serious.
Chukua hilo kwa kumaanisha.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.